Rasmi ni mfanyabiashara soko la Tengeru. Kero yetu kubwa, kitu cha kwanza kutuletea askari hapa bila taarifa na mabomu na mabastola, na wakati sisi ni wafanyabiashara huru na risiti tunakatiwa hapa, umeona? Na hizi meza tulizoletewa hapa hatuna taarifa nazo hata zote, wala hatuna kikao tuliokaa tukakubaliana meza zije saizi gani na meza zinatokea wapi, umeona? Na kama ndili la mtu.
Mimi naitwa Miriam, mimi ni youth. Sina kipato kingine zaidi ya kutegemea biashara nayofanya. Biashara yangu mimi naweza pata shilingi 10,000. Alafu meza tulizoletewa na serikali ni 4,000. Hebu niambie, bado sijatoa transport, saa zingine tunalipa mpaka 500 tunaonea huruma, lakini serikali wanataka 4,000. Sisi tunatoa pia 4,000. Kwa hiyo sisi tunataka kama wanataka kutuwekea meza zao watuwekee kwa bei ambazo sisi tumezoea ili tufanye biashara, kwa sababu au bei cheap, kwa sababu tuna familia, alafu ni serikali. Mama yetu, hebu tuangalie na sisi, we are youth, hatutaki kujiuza huko barabarani, tunataka tufanye biashara tupate pesa.
Shida kubwa hapa iliyokuwepo, kuna mgongano baina ya wafanyabiashara na halmashauri, lakini pia hatuwezi kuichafua halmashauri, ila inaonekana kuwa kuna mtu binafsi kwa mujibu wa maelezo ya wafanyabiashara kuwa kuna mtu binafsi pengine ametengeneza hizo meza alafu anatumia jina la halmashauri kuichafua serikali ya Mama Samia. Kwa sababu hizo meza walizotengenezewa hao wafanyabiashara zina mgogoro mambo matatu. Kwanza, sio rafiki kwa maeneo ya wanaofanya biashara. Kila mfanyabiashara hapa wamepishana maeneo. Kuna mwingine ana eneo kubwa, kwa hiyo hata hiyo meza moja au mbili pia hazimtoshi. Lakini kuna mwingine ana meza ndogo ambayo hiyo meza kuu, hiyo meza iliyotengenezwa pia kwake ni kubwa. Kwa hiyo unapomwambia mtu ambaye anatumia meza mbili tatu, kwa sababu kuna mfanyabiashara ambaye anatumia meza tatu, meza nne, kwa huyu naye kila meza moja kumbuka ni shilingi 4,000. Sasa anapotumia meza tatu, maana yake analipa shilingi ngapi? 12,000. Anaitoa wapi 12,000? Kwa biashara ipi ambaye anaifanya? Lakini pia huyu ambaye anachukua meza moja, ambaye hiyo meza moja pia haimtoshi, analazimika yeye kulipa shilingi 4,000, wakati huo biashara yake labda inampatia shilingi 5,000, 6,000, kwa sababu ni mama wa nyumbani, anakuja sokoni anatafuta 6,000, 5,000. Kwenye hiyo meza ya shilingi 4,000 bado kuna ushuru. Kwa hilo ndio tatizo. Sio kwamba wafanyabiashara wamekataa meza za halmashauri, la, hilo na wakatalia, hata wao hawajakataa, mimi niko nawashuhudia hivyo. Ila hili linaloendelea linataka kumchafua pia Mama Samia. Tuwaambie tu hao wanachokiendesha hichi kitu, kwa sababu Mama Samia kaahidi kututengenezea hili soko na hajasema kwamba kuna meza za halmashauri zinakuja. Mimi nilikuwepo Mama Samia pale akiwepo. Kwa hiyo kinachoendelea, Mama Samia alitamka wazi pale. Kwa hiyo mama, ulisimamie hili jambo na uongozi wako. Kuna baadhi ya watu wanatafuta kukuchafua, ila sisi tuko pamoja na wewe.
Naitwa Pamela Kweka, mimi ni mfanyabiashara wa soko la Tengeru. Kuna watu wameleta meza kwenye hili soko la Tengeru za mtu binafsi ambazo wanasema kwamba ni za halmashauri, tunatakiwa tulipie 4,500. Tukawa tumekataa, wametuletea maaskari, wamebeba mabomu, wanataka kutuletea fujo, wanatunyima sisi tukitandika tukiweka chini wanasema kwamba hauruhusiwi, tunataka kuletewa fujo na maaskari. Kwa tunaiomba serikali itusaidie ili tuweze kuwa watuingizie zile zile meza za 1,000 kwa tunazolipia kawaida ili tuweze kusaidika. Manake kipato changu mwenyewe ni kidogo. Unakuta na unafanya biashara mpaka jioni hauna hata hela ya chochote. Kwa hiyo sasa 4,000 tutatoa wapi na 500? Kwani yule mama ambaye anaambiwa ni halmashauri anasema kwamba lazima mtalipa hiyo 4,500 take msitake. Tunaiomba serikali tusaidie, tunanyanyasika wafanyabiashara wadogo.
Tunaomba Mama Samia asikie kilio chetu.
Naomba kuongea. Naitwa Margaret Francis, ni mfanyabiashara wa soko la Tengeru. Hapa kumekuwa na taratibu za viongozi au halmashauri kutuma watu kuja kunyanyasa watu katika soko hili. Wameleta migambo wakidai kwamba kuna maeneo ambayo hayatakiwi.
Wameleta meza pasipo taarifa ya aina yoyote. Meza zilishushwa, hakuna mtu aliyemshirikisha. Hawakukaa chini na wafanyabiashara wawaambie kwamba bwana, kuna meza zinakuja 1 2 3, tuingie makubaliano. Wao wameamka, wameleta meza. Na mwenyekiti, taarifa hii wa mwenyekiti wa soko hana. Siku meza zinaletwa, mwenyekiti alifanya kushtukizwa. Kwa hiyo meza zilivyofika wanadai tutoe shilingi 4,500. 4,500, na aliyakuwa awali kuna meza zao halmashauri zipo hapa, watu wanazitumia, wanalipa shilingi 1,000. Leo halmashauri hiyo hiyo imetengeneza meza inazileta hapa, inadai tutoe shilingi 4,000.
Mwandishi wa habari, mimi naitwa Mashaka Shabani. Taharuki iliyotokea hapa ni kuletewa meza ambazo sio rafiki na wafanyabiashara. Isitoshe sisi wafanyabiashara wa Tengeru, hili ni gulio, sio soko la kila siku. Tunaletewaje meza tuweke afu tulipe shilingi 4,500? Sisi tuna familia, tuna mitaji yetu, hatujawahi kupewa na serikali, halmashauri yako kutupa sisi mitaji. Meza tulikuwa tunatumia zamani ni meza rafiki ambazo tunalipa shilingi 1,000. Sisi hatukuwahi kulalamika halmashauri kwamba tunahitaji meza katika soko hili, kwa sababu hii ni gulio. Magulio yote, mtangazaji, mheshimiwa mtangazaji, mwandishi wa habari, hamnaga meza. Meza zinakujaje tu Tengeru? Isitoshe ndani ya hapa Tengeru kuna meza, kuna sehemu ambao wanamwaga chini vyakula, hamna meza, wanatuletea sisi kwenye mtumba. Mtumba mtu anaweza akanunua na akafua. Je, kule kwenye vyakula mbona hawajapeleka meza?
Hatutaki.
Tunachotaka hizo meza ziondoke, tutandike chini, aidha tuweke kwenye meza zetu zile ambazo watu wanalipa 1,000.
Jina langu naitwa Rewadi Aloisi Shio, ni mfanyabiashara wa soko la Tengeru na muuza viatu. Kuna mifumo ambayo inaendesha hapa sokoni kimabavu, mheshimiwa mwandishi wa habari, kwa sababu kuna meza kwa tunatumia za kwetu za kawaida, tunatengeneza meza yetu tunalipa shilingi 1000. Tumeletewa meza ambazo tunalazimishwa tulipe kwa shilingi 4000 meza moja. Sasa mwandishi wa habari, hiyo kitu wafanyabiashara wamekataa na tunalazimishwa na kwenye meza zetu ambao kwenye nafasi zetu zimewekwa meza kwa nguvu. Tumesema tutandike chini viatu. Tukitaka kutandika chini tunalipa shilingi 4000, alafu ni meza ni ndefu, hata mteja hawezi kuchagua viatu na au nguo. Hatutaki hizi meza zao kwa sababu shilingi 4000 hatuna, mwandishi wa habari. 4000 pamoja tunalipa tena ushuru.
Kama nilivyowaambia, nilikuwa napita naenda kwenye kikao, nilipoona ndugu zangu hapa kidogo pamekuwa si shwari, nikaona nisimame. Sawa. Nimemsikia mzungumzaji alopita ambaye amewakilisha mawazo yenu, nimeyasikia. Sasa ili na nyinyi mkaendelee na biashara na sisi tuendelee na wananchi waendelee kupata huduma kwenye hili soko kwa saa hizi, ninaomba hizo meza msiziweke barabarani, tutafute sehemu tuziweke. Tutakuja kukaa na viongozi wenu wa soko tuweze kutafuta suluhu, tuone tunafanyaje ili zoezi liwe shirikishi. Sawa. Kwa hiyo kwa saa hizi ninaomba tuziweke pembeni kidogo, ili baadaye tutakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na viongozi wa soko. Kwa hiyo mkusanye hayo maoni vizuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.